Mgeni mzito.
255 Front Page. Front Page.
Karibu sana, mimi nakutambulisha sasa, sio kwamba niko kule, ila nakutambulisha kwa jina ambalo nalitumia kule. Karibu sana Comrade Abdul Kambaya.
Na unaweza ukawa kule. Asante.
Karibu sana.
Asante.
Niweke hongera kwa kwenda CCM. Labda pengine ilikuwa ni matarajio yako na ni matamanio yako kwa muda mrefu, ili hongera iwe na mantiki hapo.
Si swala la matarajio ama matumaini, lakini ni swala la kutofautisha baina ya mtu mwenye afya njema na mtu mwenye matatizo ya mwili kwa maana ya maradhi. Na hapo nataka kufafanua kidogo.
Ndio.
Mm.
Mtu mwenye afya mbovu kwa maana ya maradhi ya aina yoyote yale. Na tuchukulie mfano common disease kwa kwetu Tanzania, malaria.
Yes.
Mtu mwenye malaria hata ukimwekea hapo biriani, sijui pilau, kuku, sijui nini, kwa kuwa tu ana malaria, akitia mdomoni atakwambia chakula kichungu hiki bwana, hakifai.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Lakini mtu mzima mwenye afya njema atapiga na anasema ongeza. Sasa inategemea katika hili la Kambaya kujiunga na CCM, wewe uko kwenye kundi lipi? Uko kwenye wale wenye maradhi ama uko na afya njema?
Mm.
Naishia hapo.
Tutajibu wenyewe.
Kambaya unachagua upande upi?
Mimi na afya njema kwa kweli.
Una afya njema kwa kweli. Ilikuwa kwaje ukajiunga na CCM? CCM walikuita ama wewe uliwafuata CCM kwamba sasa nafikiri siasa zangu nafikiri nizifanyie CCM?
Mm.
Sifikiri kama CCM wana uchache wa human resource, naamini wana watu wengi wa kutosha, lakini wanaweza wakawa hawana talented politician, lakini wakawa na ile human resource ya kutosha.
Mm. Mm.
Sasa katika hili mimi niliomba mwenyewe, niliomba baada ya kuona mazingira yalivyo na kwa kutumia ile ile dhana ya kwamba nina afya njema, nina utambuzi wa kutosha, na kwa hapa nilipofikia.
Mm. Mm.
Ndugu yangu Masai hayupo hapa, aliponiuliza swali hili kabla hujalipigia msumari wewe, nilimueleza kwamba kila jambo lina wakati wake na majira yake na mizania yake.
Mm. Na majira yake. Mm.
Sasa kwa sasa wakati, majira na mizania imetimu.
Mm. Naomba niongeze kwanza hapo Richard.
Kilichokuvutia kwenda CCM ni kipi? Kwa sababu umesema wewe ndio uliwaomba uweze kujiunga nao.
Nitasema nikiunganisha na hili la
Karibu.
Yaani pale kwenye kwamba CCM ina watu wa kutosha. Wewe kama Kambaya, ambao umekuwa ukisikika sana na katika vyama ambavyo pia umepita, umeondoka na kijiji, watu 800 sio wadogo.
Ndio.
Ya wengi.
Kwa nini ukufikiria labda pengine kusimama peke yako ukaenda kuongeza nguvu hiyo ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Sijaelewa swali. Kusimama peke yangu hii ni kwa maana nianzishe chama?
Eh.
Aha, okay, sawa sawa. Unafahamu pana haya mambo yanavyokwenda, na najibu pamoja na hilo, nimevutiwa na kipi?
Mm. Mm.
Unapoanzisha chama utakuwa una malengo zaidi ya kuwa mwanachama wa chama
Ndio.
Mm.
fulani.
Mm.
Kama unakwenda kuanzisha chama, maana yake wewe unataka kuwa kiongozi.
Kiongozi.
Kama unataka kuwa mwanachama, vyama bado vipo.
Mm.
Vyama haikuwa Chadema na CUF tu, vipo vyama vingine NCCR sijui nani, na hao pia CCM wapo.
Mm.
Kwa hivyo mimi sina utashi wa kuwa kiongozi wa chama, lazima niwe kiongozi wa chama.
Mm.
Ningelikuwa na utashi huo ningetumia hao watu 800, na kuna redio moja siwezi kutumia forum hii kuitaja jina la redio hiyo,
Mm.
Ndio.
nao waliniuliza kwa nini usingeanzisha chama, mbona una idadi ya watu wa kutosha, ikiwa hapa Dar es Salaam ni 800 na sheria inakuhitaji upate mikoa nadhani 5 mpaka 10 ya watu 200 200, tuna hakika huko mikoani usingekosa watu 200 200.
Mm. Mm. Mm.
Jibu langu likabaki kuwa hili: dhamira yangu sio kuwa kiongozi wa chama.
Mm.
Hata Chama cha Mapinduzi tumejiunga nao sio kwa maana ya kwenda kuwa viongozi, lakini tumechukua hii nguvu yetu ndogo ya watu 800 kwa hapa Dar es Salaam wakiwa wametoka katika majimbo tofauti, twende kuongeza nguvu kwenye nguvu kubwa ya Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuendeleza ule ushindi uliokuwa unapatikana.
Mm. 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 Sawa sawa.
Sasa lakini hii kujiunga Chama cha Mapinduzi haina maana ya kwamba tutakuwa sasa hatuna hoja za kusema. Tutakuwa na hoja za kusema, lakini tutazisema ndani ya vikao vya Chama cha Mapinduzi. Ikiwa tutakutana na viongozi wa serikali tutakosoa, tukitoka nje tutatetea yale maeneo ambayo serikali imefanya kazi, maeneo ambayo bado haijafanya kazi tutageuka kuwa wananchi wa kawaida Kuendelea kujenga hoja ili tupatiwe ufumbuzi wa changamoto hiyo iliyopo katika maeneo yetu.
Mm. Mm.
Kambaya, sawa. Kambaya ni mtu ambaye binafsi namtambua kwamba ana hoja na ana ushawishi pia.
Ndio.
Nimejaribu kuwaza na nafikiri nimekuuliza pia hapo nyuma kwamba kilichomvutia Kambaya kwenda CCM na si kwenda kwenye chama kingine ama pengine kusalia CUF hasa ni kipi? Pengine anayetazama sasa hivi hawezi kupata hiyo dhana.
Nilianza kufanya preempt kwenye mkutano wa juzi. Nilijua maswali haya yangekuja kwa waandishi wa habari. Nilichokifanya nikaeleza sababu zilizotufanya sisi na force kueleza. Nilitaka tu waandishi wajibu wenyewe katika mazingira hayo walitarajia sisi tufanye nini. Nikasema hivi, baada ya kufariki Mzee Magufuli na Rais Samia akachukua nchi kwenye miezi mitatu minne hivi alipoanza kutambulisha falsafa yake ya hizi R4 hizi. Watu waliokuwa wamepewa makesi ya kiuhujumu uchumi wakaanza kutolewa. Watu waliokuwa wamepewa kesi za kisiasa wakaanza kupewa uhuru wao. Waliopewa kesi za ugaidi, masuala ya dini, sijui mashehe, sijui nani, wakaondoka magerezani. Katika kundi la wanasiasa akatoka mwenyekiti wa chama fulani ambaye alikuwa amekaa ndani muda mrefu.
Ndio.
Wakaanza kufanya mikutano kutumia hizo 4R, na of course 4R zilikuja kwenye kikao nadhani cha uzinduzi wa task force, ndo rais aliintroduce dhana yake hii ya kutumia hizi 4R. Na katika vikao vilivyokuwa vinaendelea pale Ikulu baina ya rais na wapinzani, wakaamua kuruhusu mikutano. Mikutano iliyofanyika ya awali, watu waliofutiwa kesi wa awali walizungumza maneno haya ndio. Nimeona mwenyekiti mmoja akieleza uzuri na ungwana wa Rais Samia akiwa Mwanza. Wanachama wake wakahamaki kwenye mkutano. Yeye akasisitiza mkubali msikubali. Na alitumia hiyo mkubali mkatae. Mimi hamtanibadilisha msimamo wangu.
Ndio.
Namshukuru sana Rais Samia, muungwana, nimefanya naye vikao vingi na tuna matumaini naye makubwa. Huo upande wa kisiasa. Kwenye upande wa kesi za kubambikiwa, mwingine naye nikamuona akatoka hadharani akasema Rais Samia amebadilisha upepo wa kisiasa, tunaelekea kuhemewa. Akasema tulikuwa tuna makesi ya kubambikiza mengi, akataja kama nilivyotaja mimi, kisha akataja za kwake 6. Akasema tamiza kwangu 6 zimefutwa. Mwingine kamuona Tabora. Alikwenda Tabora kwenye kikao cha ndani kwenye ziara ya Rais Samia. Akamsifu na kubadilisha nyimbo ile ilikuwa ikiimbwa zamani hapo Tabora. Na ile nyimbo ikawa sasa akaisema, akamwita mwenyekiti wa mkoa, akawataka wana CCM waimbe. Nadhani nakumbuka kusema Samia, Samia ajenga nchi Samia, nyimbo anamwimbia pale kiongozi wa kitaifa. Bingwa wa kujenga hoja, alijenga hoja nyingi sana katika kipindi chake. Na alikuwa na nguvu sana. Hakuishia hapo, mwishoni akasema kwa mazingira ya namna anavyoijenga nchi, huyu Rais Samia atashinda 2025. Sasa nakuuliza wewe mwenyekiti wa mjadala huu, katika mazingira haya ulitaka niendelee kubaki kwenye vyama ambavyo vinaamini huyu ni rais bora kabisa na anafanya mambo mazuri na atashinda 2025, mlitaka nibaki huko?
Lakini ili demokrasia itekelezeke, tunatakiwa pia tuna vyama vingi ambavyo watu wenye ushawishi kama wewe Kambaya mngeweza kufanya.
Sina mamlaka ya kufuta vyama vingi. Vyama vingi vipo. Ametoka Kambaya tu na watu 800. Nadhani next week hapa atatoka tena na watu 600 kule Mbagala. Alafu tutaendelea hivyo.
Sasa unajua Gadmuya, strength ya Kambaya naweza kusema utanisaisha Kambaya kwamba inawezekana ingeweza kuinua CUF kuliko kuimaliza CUF, kwa sababu unahitaji CCM ambayo ni taasisi inayoaminika kwenye siasa nchini, kwamba wakifanya utafiti huenda ina wanachama wengi zaidi.
Uko vizuri.
Lakini ukienda kwenye vyama vingine vimekuwa vikistruggle sana.
Ikiwemo CUF. CUF ilikuwa ina nguvu sana miaka 2000.
Mm.
Leo hii kuna vijana kama kina Kambaya wenye ushawishi mkubwa, lakini wanaondoka na idadi kubwa sana ya watu. Unajua wakati huko Chadema, nafikiri ulikaa siku 54 hivi, Mei 2, 2023 ukatangaza kujiondoa Chadema.
Naam. Ndio. Ndio.
Ukatoka, na pia kuna idadi ya watu ukatoka nao.
Ndio.
Sasa ni kama Kambaya kuna wakati mwingine anakuwa chambo cha kubomoa chama fulani, maana unatoka na idadi kubwa ya watu.
Sasa ilivyo, maana hiyo hata Maalim Seif alikuwa akitoka na idadi kubwa ya watu.
Mm.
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 Hapa muhimu viongozi wa kisiasa, viongozi wa kijamii wanapaswa kufanya utafiti.
Mm. Mm.
Kwa nini mwanasiasa kama Maalim Seif alikuwa na uwezo wa kuhama na Unguja na Pemba yote kuipeleka chama chochote anachotaka?
Anachotaka yeye. Mm.
Mm.
Ni kwa sababu moja tu, hao wanaokwenda naye wamejenga imani kwa huyo wanayemfuata, kwamba wanaamini tukimfuata Maalim Seif, haya tuliokuwa nayo haya,
Mm. Mm.
Mm.
hata akienda kusimama kwenye chama chochote bado ataendelea kutetea haya haya. Kinachoweza kubadilika ni njia tu zile za utetezi, lakini dhamira ya utetezi ya changamoto zile bado iko ndani ya nafsi ya kiongozi kama Maalim Seif.
Mm. Mm.
Na mimi katika wanasiasa pale CUF waliokaa kwa muda mrefu na Maalim Seif na kufanya naye ziara Zanzibar bara, mimi nilipata fursa hiyo, nimemwona Maalim alichokuwa na wawini watu wa Zanzibar ni kitu kidogo tu, ni uwezo ule wa kumsikiliza mtu wa aina yoyote na
Mm. Mm. Mm.
Mm.
kujitahidi kutatua, hata kama yeye hana uwezo huo, lakini kuchukua zile hatua za kutatua.
Mm.
Na mimi nimefukuzwa CUF ilikuwa Novemba nadhani 2021.
Okay. Mm.
Nilipata simu nyingi sana watu wakiamini kwamba yale maamuzi yalikuwa ya jazba, tujipe muda miezi miwili mitatu, Profesa Lipumba ata review maamuzi yale.
Mm.
Nikamwambia sawa, lakini basi tufuate utaratibu wa kisheria ili tumrahisishie huyu mzee kufanya review.
Mm.
Tukapinga yale maamuzi kwa msajili wa vyama.
Mm. Ndio.
Ilikuwa nampa fursa yeye atumie maamuzi ya msajili wa vyama kubatilisha maamuzi ya baraza kuu, alafu yeye awe upande salama zaidi.
Mm.
Kwamba bwana, baraza kuu lilichukua maamuzi, lakini msajili kwa mujibu wa katiba hii ameona pana tatizo.
Mm.
Na jambo baya zaidi lilotokea mpaka nafanya maamuzi ya kujiunga Chadema,
Mm.
Mm.
ofisi ya msajili ilishindwa kufanya maamuzi juu ya kesi ile, jambo ambalo mimi linanipa picha kwamba hoja zangu zilikuwa sahihi, lakini wao wamefanya heshima tu kumheshimu Profesa Lipumba kusema ulikiuka katiba na nini, ikawa ngumu kwao.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Mm.
Otherwise ingelikuwa mimi nina hoja dhaifu, msajili angesema tu bwana wewe hapa hoja zako ziko tumeitupa kesi.
Mm.
CCM wamejibu hoja zote ambazo ulikuwa ukiziona wakati uko upinzani.
Hapana, changamoto bado ipo. Mimi siwezi kuwa mnafiki
Mm.
Mm.
kwa kuwa nimevaa hapa t-shirt ya Rais Samia na niko Chama cha Mapinduzi nikasema umejibu hoja zote.
Eh. Ndio. Mm.
Hiyo haijafanyika na haitafanyika, na sio kwa sisi tu. Hakuna chama chochote cha siasa duniani kilichojibu hoja za wananchi zote. Hata Marekani, hawa Republican wale Democratic hawajawahi commit target za wananchi.
Maliza.
Mm.
Maswala ya uongozi wa nchi ni yanabadilika badilika kila siku ya Mungu, changamoto zinakuja huku zinatoka huku.
Mm.
Kwa hiyo utegemei chama chochote kinaweza kukidhi mahitaji ya wananchi at once, hapana.
Kuna kitu kilitokea takriban kama mwezi mmoja miezi miwili nyuma, ambao pia nahisi kwenye mahojiano tuliyofanya Juni 26 tulizungumzia pia hiki kitu.
Mm.
Mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina aliibua hoja bungeni, lakini baada ya kuibua zile hoja akashambuliwa sana pamoja na chama chake, Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Unaona Chama cha Mapinduzi kwamba una uwezo wa kukosoa, una uwezo wa kuboresha na kumkosoa mtu moja kwa moja ukiwa ndani kuliko ukiwa nje ya Chama cha Mapinduzi.
Sikilizeni niwaambieni,
Mm.
Mm.
pana tatizo, na hii alisema mzee Kinana.
Mm.
Unaweza ukakosoa, lakini inatazamwa ile dhamira yako plus attitude wakati unakosoa.
Mm.
Mm.
Unakosoa kwa lengo la kujenga, unakosoa kwa lengo la kuvunja heshima ya mtu ama heshima ya taasisi iliyokupa fursa ama heshima ya bunge.
Mm.
Kwa hiyo Mpina anakosoa, lakini mimi ninapotazama kabla sijajiunga CCM naona anakosea hapa kwenye attitude ya ukosoaji. Na nitakupa mfano.
Mm.
Mpina hakosoi peke yake. Mle ndani kuna mtu nampenda sana, ingawa watu wanaona kama hana elimu hana nini, Msukuma.
Mm. Mm.
Hebu tazama ukosoaji wa Msukuma.
Mm.
Huwezi ukakuta atashambuliwa na chama chake ama serikali,
Mm. Mm.
Mm.
kwa sababu yeye anakosoa kwa lengo la kurekebisha, sio kuvunja utu ama heshima ya viongozi. Sasa CCM walimtazama Mpina katika ukosoaji wake kwamba sio una lengo la kurekebisha yale madhaifu yaliyopo, lakini ni kama ukosoaji uliobeba mambo mengine nyuma.
Mm. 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 Au ukosoaji uliokosa adabu tuseme.
Naam, unaweza ukasema hivyo.
Mm. Mm.
Maana Mpina ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi na ana forum nyingi.
Mm.
Ukiondoa bunge bado wana caucus yao kule, angeweza akapita huko.
Mm.
Mm.
Bado ana uwezo wa kumfikia waziri yoyote, hata huyo aliye mtuhumu,
Mm.
Wakaongea.
wakaongea akafika huko. Lakini namuelewa kwenye eneo moja kwamba inawezekana anataka kuonyesha wananchi wake kwamba anafanya kazi aliyotumwa.
Mm. Kazi. Mm.
Sasa hapa ndipo ilibidi atafute utaratibu kama wa Msukuma.
Mm.
Unaonekana kabisa kwamba kweli hapa unafanya kazi tuliyokutuma, lakini ile misingi ya kibunge, sheria za bunge, maadili ya chama chao yenyewe yanakuwa included humo katika utaratibu wako wa kukosoa.
Mm.
Sasa hii ndio tatizo. Kwa hiyo mimi ninavyodhani ndani ya Chama cha Mapinduzi
Mm.
Mm.
uko uwezekano wa kukosoa, na hapo inategemea na hasa kwa kipindi hiki na kwa rais ambaye wanaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Mm.
Sioni kama chama kinaweza, sio msemaji wa chama, lakini sifikiri kama chama kinaweza kikalikuza jambo hilo na kikaamua kuchukua hatua labda za kinidhamu kwa
Mm.
Mm.
Mpina na zikawa za hadharani.
Sio msemaji lakini professional yako.
Mm.
Sawa.
Naam.
Kuna hoja nyingine pia ambayo ningetamani pia na yenyewe izungumzie.
Mm.
Kuna kitu kimoja ambacho nataka utufahamishe kuhusu kutoka upinzani kwenda Chama cha Mapinduzi. Ni sawa kuendelea kukisema chama ambacho umetoka? Kitu ambacho naona kinafanyika kwa mtu ambaye tayari alitoka Chadema akaja Chama cha Mapinduzi, lakini amebase yani amefocus sana na chama ambacho katoka.
Mm.
Sasa hii hapa inategemeana na ile anayesema rais katika zile ara zake nne, kuna moja resilience.
Mm.
Uvumilivu wako ukoje wewe mwenyewe.
Mm. Mm-hmm.
Sio swala la usahihi wa sheria ama upotofu wa sheria.
Mm.
Mm.
Usahihi wa sheria unaweza bado unampa fursa, ana uwezo wa
Mm.
Mm.
kuendelea kukosoa chama alichotoka kama ambavyo alikuwa anakikosoa chama alichojiunga nacho hivi sasa.
Mm. Mm.
Ndio.
Sasa lakini mimi kama mimi ukinieleza mimi nitaona kama hilo jambo hilo ni kuendelea kuwapa forum, kuwauza hao unaowakosoa kupitia mdomo wako tena.
Mm.
Mm.
Mimi ningejikita kuchagua mambo mazuri yaliyonivuta kuingia Chama cha Mapinduzi
Mm. Mm.
Mm.
na nikayaeleza hayo kwa lengo la waliobaki huko nje waweze kuyaona hayo,
Sawa sawa. Mm. Mm.
Mm.
Wavutiwe zaidi.
wavutiwe kuja huku
Mm.
Mm.
kuliko hiyo ambayo ameichagua yeye.
Mm.
Lakini najua kwa nini ameichagua hivyo, kwa sababu pia na yeye mkumbuke alishambuliwa sana alipokuwa huko, na hana namna.
Mm. Mm. Mm.
Uongo ukiwacha ukasemwa sana unaweza ukawa ukweli.
Mm. Kwa kweli.
Hana namna, na yeye anapaswa atumie forum hizi anazozipata hivi sasa kuweza kuzisafisha.
Mm.
Nitakwambia alitoa maoni yake kipindi fulani, na juzi alirudia tena kusema Kinondoni hapa
Mm.
Mm.
kuhusu masuala ya utalii, namna mambo ya utalii yanavyopaswa kubadilishwa, zile sheria, sera zetu za utalii ili ziweze kuvutia watalii wengi waweze kuingia.
Ndio.
Na mwisho wa siku akaangukia kumpongeza Rais Samia kuona kwamba hatua alizozichukua kutangaza utalii zimeleta tija na zimeongeza idadi ya watalii.
Mm.
Akashambuliwa. Aliposhambuliwa, of course hakuweza kujibu akiwa huko.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu ametoka, itabidi aeleze kwa nini ametoka na alituhumiwa na nini.
Mm. Mm.
Na sasa kwa hicho alichotuhumiwa nacho yeye, kwa nini anaona hakikupaswa kuwa tuhuma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika eneo moja ama lingine panapatikana usahihi wa kuendelea kukisema kwa chama chake kwa kuzingatia haya, na kwa upande wa pili unakosekana usahihi kwa sababu kwangu mimi naona kama unaendelea kuwataja na wataandikwa kwenye vyombo vya habari, watazungumzwa, kwa hiyo wataendelea kuwa hai
Mm. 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 Mm.
Mm.
kwa fikra zangu.
Naomba nimrudishe nyuma kidogo.
Karibu.
Wakati unajibu ile swali kuhusiana na ishu ya Mpina, ukawa umetoa mfano wa Joseph Kasheku Musukuma, namna ya ukosoaji wa Musukuma na namna ya ukosoaji wa Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa. Na tamani tu nisaidie swali la ufahamu. Unapokuwa ndani ya chama sasa, ndio wewe tayari umeshajiunga na CCM. Ina maana unatakiwa usifie tu, maana yake ukikosoa unakuwa umekwenda tofauti na matakwa ya chama au?
Hapana, inategemea yaani huko kusifia ama kukosoa, unakosoa ukiwa eneo gani? Eneo unalokuwa nalo lina maadili, yani lina, nisemeje, lina hadidu rejea za mjadala hapo.
Ndio.
Kama kuna hadidu rejea namna ya kuendesha mjadala hapo, unaweza ukafungwa na hizo hadidu rejea. Sasa ukiwa mbunge, hata upinzani ndio maana unaona hata Msigwa alituhumiwa kwa haya aliyosema. Bila shaka hadidu rejea za Chadema ilikuwa si vizuri kuweza kukisema vizuri au kumsema vizuri mpinzani wako hadharani, ndio maana wale wakamtuhumu hivyo. Unapokuwa mwanachama wa chama fulani, hata ukiwa mwanachama wa CCM kama nilivyo mimi hivi sasa, haina maana unaweza ikavunjwa ule uhuru wako wewe wa kutoa maoni.
Maoni.
Hapana, ule utakuwepo, lakini uko ndani ya chama chenu kuna hadidu rejea gani mlizowekeana katika kukosoa, na hasa ukiwa una nafasi ndani ya chama.
Okay.
Mimi sina nafasi ndani ya chama. Nimemwona juzi Upendo Pendeza anasema yeye ni mkuu wa kitengo cha hamasa hivi sasa tangu alipojiunga ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Na Chama cha Mapinduzi.
Sasa kwa nafasi hiyo ikitokea sasa anasimama hadharani anakishambulia tena chama chake, nyinyi hamwezi mkasema CCM akichukua hatua, hamwezi mkasema hapana, wanamkosea kwa sababu yeye amezungumza kama Mtanzania. No, kinachomfunga ni ile nafasi alionayo.
Hamasishaji.
Kuna tofauti ya kushambulia na kuzungumza ukweli.
Yes, vipo. Baki hata Mpina inawezekana anazungumza ukweli, lakini anashambulia. Ukweli kila ukweli una mahala pake na wakati wake. Ukienda kusema ukweli huo ndani ya vikao, ukamweleza bana, mimi ninapokuona hapa katibu mwenezi hapa unatuburuza, hapa palipaswa kuwa hivi na hivi na hivi, huo ni ukweli. Mko ndani mnakosoana ili taasisi iweze kusonga. Lakini maneno hayo hayo ukatoka ukaenda kuyasema nje, umemshambulia.
Umemshambulia.
Nitakukera. Tunataka kueleza hapa, ukiwa na mumeo ndani ama uko na mkeo ndani usiku, yale mnayozungumza mle ndani mle, ukitoka wewe mwanamume ukaja kuzungumza na wanaume wenzio huku, wanaume wenzio watakuona wewe una watusi
Kwa Ndio. Au tukizungumza kwa sauti na majirani wanasikia.
na wanasikia, itakuwa unawakera huko kwa sababu umeyasema mahala sipo, japo
Okay.
Sipo.
licha kuwa ndani yanakupendezeni nyote nyinyi wawili.
Ndio.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata haya mambo ya kisiasa, kila neno lina mahala pake pa kusema na wakati wake.
Kuna kitu nataka nikusikilizishe, alafu utujibu tena. Naomba usikilize kwa makini.
Sawa.
Na sijui kama jibu halitokuwa hili, kila neno lina wakati
Uchaguzi hapa tutegemee.
Sikiliza.
wake na mahala pake.
Isikilize hii hapa.
Yeah.
Okay.
Uchaguzi hapa tutegemee kukuona kwenye chama chote cha siasa.
Bado sana. Tutafanya maamuzi 2025 ukipinduka huwa serikali za mitaa ndio tutafanya maamuzi kuona
Mwelekeo.
nikashiriki wapi.
Hii tulifanya Juni 26.
It's fine, mbona iko clear?
Okay.
Utegemee kuniona kwenye uchaguzi wa chama chochote?
Ulisema baada ya uchaguzi mdogo, hii ni
Mwaka 2025 alafu umezungumzia
Hatuna uchaguzi.
2024.
Mimi nimejiunga kwenye Chama cha Mapinduzi, sijajiunga kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi utaniona nitatumia jukwaa gani baada ya 2024.
Kamba moto jibu kisiasa sana.
Sio kisiasa, nilijibu ilikuwa clear tu.
Kwa hiyo
Ilikuwa clear tu.
mimi niruhusu Kambaya nisome nukuu yako ya Mei 2 wakati unatangaza kuondoka Chadema.
Okay.
Naanza kukunukuu.
Nukuu.
Tulijiunga Chadema wanachama wengi na tulikubaliana vitu vingi, lakini tunaona wenzetu wanakiuka makubaliano. Kuna suala la kuachiwa majimbo kugombea kwenye uchaguzi ujao. Mwisho wa kunukuu. Gazeti Mwananchi liliandika hiyo kuhusiana na taarifa hiyo. Kwenye nukuu hii kwamba kuna makubaliano ambayo mlikubaliana wakati mnaenda kwenye vyama hivyo, wakati mnajiunga. Pengine sasa hivi labda yapo makubaliano ambayo tayari umekubaliana na CCM. Kama haya yasipofikiwa, tutegemee kumuona Kambaya tena nje ya CCM.
Ningesema kama yapo, Lakini sijasema kama kuna makubaliano yoyote ya CCM.
Okay. Na wakati ule ukusema Kambaya kwamba kuna makubaliano.
Basi subiri, kama nitatoka nitasema kama yalikuwepo. Sasa mimi mwana CCM.
Mkataba ni siri ya watu wawili.
Mnataka tuseme kama nitatoka, what if kama sitoki?
Ah, ah.
Okay.
Kwa currently hilo of course najua unakusudia pengine kutafuta kama kuna kitu gani huko
Mhm.
Kuna chochote ambacho kimeendelea mpaka ukawa CCM sasa hivi?
Mm. Mm.
chochote. Kwangu mimi ni zile 4R.
Mm.
Na kwa kweli kuna jambo ananivutia nalo huyu bi mkubwa ambalo wengine limewashinda.
Mm.
Ni hali inavyokwenda huko daraja la Busisi, sijui barabara za wapi inavyokwenda.
Mm.
Mimi naona tuvumilie kero, mafoleni, mavumbi haya ya muda wa miaka miwili mitatu ili tuweze kuipata Istanbul ya Afrika Mashariki na Kati.
Mm. Mm.
Huyu bi mkubwa amedhamiria na anayafanya, na uzuri yeye anayafanya kwa taratibu, sio kwa kelele. Kwa hiyo unaweza ukamwona hana anachokifanya, kwa kuwa tulizoea ama tunahitaji mtu anayefanya huku anapiga makelele makubwa katika ufanyaji wake.
Mm.
Mimi ninachoamini, siamini kama uchaguzi wa 2025 utaweka pembeni wapinzani. Naamini ndani ya bunge pataingia wapinzani. Hilo naliamini, wala halina tabu. Na napenda iwe hivyo kwa sababu upinzani ni chachu ya haya yanayoendelea kufanyika vizuri hivi sasa. Hatukuwa na kasi ya maendeleo kama tulivyonavyo kuanzia 95 kwenda juu.
Ndio.
Kilichotufikisha huko ni huu mpishano wa fikra ndani ya bunge, kuwa na bunge lenye mitazamo tofauti.
Tofauti.
Hii imetuongezea uwajibikaji, ile accountability imekuwa kubwa zaidi kwa viongozi wa serikali. Kwa hivyo mimi naamini watakuwepo huko.
Watakuwepo.
Sasa na ikiwa watakutana na kina Msukuma wataendelea kuwepo huko, ikiwa watakwenda kina Kambaya wakawepo huko, mvutano wa hoja kwa maslahi ya
Mm.
Utaongezeka zaidi.
nchi utakuwa mkubwa zaidi na tutapiga hatua za maendeleo zaidi hapo.
Na, safi kabisa. Mimi na swali moja zuri sana kwa upande wangu, naona ni zuri sana.
Mm.
Sijajua kwa upande wako itakuwa vipi.
Hakuna
Umelitetea kabisa.
swali lisilokuwa zuri,
Mapema kabisa.
Mm.
Wanasiasa sasa hivi wamekuwa
ila inaweza kuwa zuri zaidi. Naam.
Sawa.
na, naweza nikasema kumekuwa kuna changamoto sana ya wao kutafuta sympathy sana kwa wananchi na kuwa na hoja dhaifu, hasa za kuwatakiana, yani ile binafsi, lakini wengine mpaka wanakuta naibu waziri, waziri anaenda sehemu anapiga magoti kwa wananchi. Hii ina tafsiri gani kwa siasa za Kitanzania, ama tuzungumzie yes, kwa Tanzania, maana tuzungumzie kwa Afrika, kwa Tanzania ina tafsiri gani? Yani kwa nini mwanasiasa aanze kutafuta sympathy na ushapata nafasi, lakini pia hoja za kumwatake mtu mmoja mmoja?
Public sympathy.
Yani kwa nini hatuna hoja za kugenerate?
Mm.
Kwa mfano sasa hivi tumebase kwenye tunakata kodi sijui kwenye mafuta, kwenye kila lita moja mafuta, kila kwenye gesi sijui. Kwa nini tusizalishe, tusigenerate sehemu nyingine za kuzalisha mapato, lakini tuna base sana kwenye kitu kimetokea. Kwa mfano juzi Nape kazungumza hapa lile bao la mkono, kwa bahati mbaya imekuwa hoja na watu wamesahau kwamba kuna shida ya maji mtaani.
Mm.
Tumebase sana vitu kimoja kimoja. Najaribu kukupanulia swali ili uweze kufahamu.
Jamii imetekwa na siasa kuliko mambo ya msingi pengine.
Kwa nini tusiwe na mambo ya msingi kama wanasiasa na tukazalisha hoja ambazo zinatija kwa mwananchi na tumebezi sana? Hii ina maana gani? Wewe kama mwanasiasa ambaye umedumu sana.
Sasa tatizo ambalo tunalo wakati mwingine, na sio media zote. Wakati mwingine tatizo la nchi yetu pia ni media.
Mm.
Kwa sababu inachukua kila kitu hata kisichokuwa habari inakifanya kuwa habari.
Mm.
Umezungumza lakini juu ya jukwaa.
Ndio tunasema sasa kile wanachozungumza juu ya jukwaa,
Mm.
maana editorial room haiwezi kuwa inapeleka kila kilichozungumzwa juu ya jukwaa.
Mm.
Hata nyie hapa tunajadili, lakini mnaona tunavyopita.
Mm.
Tunapita kwenye njia ambazo zinaisaidia nchi. Hapa mkuniuliza mbona juzi tumekuona umeingia pale umebebwa.
Mm.
Sio habari ile.
Na pesa ukatunzwa.
Na pesa ukatunzwa.
Mm.
Sio hiyo, sio habari. Kwa hiyo nataka kusema tatizo hilo la wanasiasa kutafuta sympathy ni kwa sababu nyinyi media mnawasaidia kwenye hayo maigizo yao, comedy zao hizo.
Mm. Mm. Mm.
Wanaendelea kupush.
Nipata kumuona mbunge mmoja akapiga sarakasi bungeni.
Mm. Bungeni.
Kama wale wanahabari waliokuwepo pale
Sogelea mic.
Mm.
wangeignore ile, wasingeipa airtime, ile isingekuwa mjadala, lakini ilichukua mjadala muda mrefu sana.
Mm. Mm. Sawa.
Mpaka spika akapiga marufuku vitendo hivyo.
Kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hata haya yanayoendelea unayaona haya, nyinyi ndio mna wajibu bwana, huyu hapa ili alisaidia halina maslahi na nchi. Mnaliacha, mnalitupa. Lakini sisi kitokea, lakini wengine ni tabia, ni hulka zile za kwao Wasukuma na baadhi ya maeneo kupiga magoti ndio heshima kubwa kuliko heshima nyingine yoyote. Lakini kwa nini ya sasa unaweza
Sio kwa wanaume, kwa mila za Kiafrika.
baki ndio hizo mila zenyewe zimekuwa mila za ajabu hizo kidogo.
Mm. Ndio.
Sasa ukiwa unakwenda na matukio kama hayo yanakupa wakati mgumu, ulisaidii taifa.
Mm.
Lakini pia sasa na hapo hapo upande wa pili, ikiwa hamta media zitaacha kutoa baadhi ya matukio, bado lawama zitatoka kwa hao wa Tanzania.
Mm.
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 Mbona wakuzungumza kitu fulani?
Kuna baadhi ya mambo wanayakata, kitu fulani kikitokea. Mimi wakati na juzi, jana nipokea simu nyingi sana, mbona mkutano ule wetu mkubwa na nini, lakini haukuonekana kwenye magazeti nini.
Mm.
Nikaeleza issue yangu mimi haikuwa kuonekana kwenye vyombo vya habari wala kwenye nini. Issue yangu ilikuwa na wenzangu kujiunga
Chama cha Mapinduzi.
CCM.
ndani ya CCM. Hilo limefanyika.
Sawa, kuna maoni.
Kwa hiyo mambo ya propaganda haya
Mm.
Mm.
tusipoyapa fursa,
Mm.
Mm.
basi jamii itakwenda vizuri, lakini tukiyapa fursa jamii itakwenda ovyo.
Sawa.
Ndio tatizo tulokuwa nalo ndani ya nchi yetu, ni hilo tu.
Mm.
Tuna propagate vitu ambavyo kuna wakati mwingine havina maana yani.
Mm. Havina maana. Yeah.
Na
Johnson Kafanabo ameandika kwenye live chat. Omar Masharubu yeye yuko South Africa anatufuatilia sasa hivi. Ametutakia Ijumaa njema. Rose Trefat, jeshi la polisi lijitafakari sana, wawe wa kweli na uwajibikaji. Nteza Lois, Kambaya umevaa t-shirt ya picha ya Samia na sio CCM. Je, umeingia CCM kwa ushawishi wa Samia au CCM? Ameuliza hilo. Utakuja kumjibu. Zainabu Abubakari ametusalimia hapa, sisi tuko vizuri kabisa. John Mgalatia, kiufupi Tanzania hakuna vyama vya upinzani bali tumaini pekee kwa Mungu pekee, hakuna CCM, hakuna kama CCM. Ameandika hivyo kwenye live chat. Frankie, nimeona ujumbe wako kwenye live chat. John Mgalatia ameandika kwenye live chat pamoja na Wade Egbon ameandika pia kwenye live chat. Kuna Watanzania hapa wamekuuliza.
kuna watu wamejiunga Chadema kwa sababu ya kuvutiwa na Lissu tu, na wakawa wanavaa fulana za Lissu zaidi kuliko za Chadema, lakini mwisho wa siku watapiga kura kwa ajili ya Chadema, sio Lissu.
Mm.
Kwa sababu labda hivi sasa kwa sababu tuna mgombea huru, inaweza ikatokea sasa mtu akasimama kama mgombea huru.
Okay. Mm. Mm.
Na najibu kirahisi tu, sio ni tofauti ya CCM na Rais Samia Hassan.
Mm.
Huyu ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Kama nyumbani papa na mtu anaihudumia familia kwenye ubora zaidi, familia yote itamheshimu huyo zaidi kuliko kusema naheshimu familia yote.
Mm. Mm. Naweza nikatafsiri swali lake.
Na.
CCM imetokana na ASP na TANU. Vyama vya kiukombozi vina miaka mingi sana. Kwa hiyo CCM ipo kwa miaka mingi sana, lakini Samia yupo kwa hii miaka mitatu minne. Sasa pengine alitamani kujua kwa sababu sera za CCM na CCM ipo since.
Kama
Je, Kambaya amevutiwa na sera ama miongozo ya CCM ama utendaji kazi wa Samia? Kwa sababu kila regime ina tofauti zake na regime utawala husika una kiongozi wake mkuu.
narejea pale pale, walionifuata mimi 800 wale walivutiwa na mimi.
Karibu sana. Mm. Okay.
Tukatoka CUF tukaenda Chadema, tukatoka Chadema tukawa huru mwaka mzima, tukafanya
Mm.
Hamna chama.
maamuzi, hatukuwa na chama, tukaenda tena CCM.
Mm.
Ninachosema kwenye siasa, watu wanajiunga kwenye siasa kwa mambo matatu.
Mm. Mm.
Moja, sera za chama hicho.
Mm.
Mbili, malengo binafsi ya hao wanaojiunga kwenye chama hicho.
Ndio. Mm. Mm.
Na tatu, mvuto wa kiongozi wa chama hicho.
Mm.
Ndivyo ilivyo. Hiyo huwezi kuignore. Na kwenye hili kwa mimi nimevutiwa zaidi na ukweli wa zile 4R ambazo anatembea nazo rais. Na nyinyi mlikuwepo hapa, mnakumbuka Hapakuwa na fursa ya kufanya hiyo mikutano ya hadhara wala maandamano wala mkusanyiko wowote, na hali ikaenda mbele zaidi.
Mm.
Watu hata wafanya biashara wakawa wanapata hizo kesi za kiuhujumu uchumi, alafu mnaambiwa mkae mezani mjadili, ukiri kosa, ukishakiri kosa unapewa utaratibu wa kulipa, unatoka kwa uhuru. Mzee wangu mmoja nampenda sana, akanifundisha ujasiri mzuri, Ruge Malila. Yule mzee nampenda sana, akasema no, mimi siwezi kununua uhuru wangu, sina kesi, twendeni tukathibitishe mahakamani. At the end kashinda yule. Wenzio wakanunua uhuru, yeye akatoka ana uhuru wake ule. Mama huyu amekuja ameondosha haya, akiwemo makesi ya ugaidi ya mashehe mbalimbali, maaskofu mbalimbali, wote hakuna. Na bado anatoa fursa ya kusema kosoeni, tufanye jambo gani? Mnapewa fursa ya kukosoa, mnasema tunamshukuru sana rais, muungwana kabisa huyu. Wengine wanasema rais amebadili upepo wa kisiasa, wengine wanasema atashinda 2025. Sasa mimi kuna kosa gani nikiamini huyu kiongozi? Acha nimfuate.
Na una mpango kugombea?
Sasa hilo swali hilo umelileta mahala pazuri, lakini wakati sio sahihi.
Kwa nini?
Bado hakuna fomu za ugombea.
Wakati ndo huu. Wakati ndo huu, lakini kuonyesha interest, kuna uchaguzi wa serikali za
Bado
Kwa hiyo Mbagala salamu aleikum.
mitaa, kuna ubunge na urais mwakani.
nasema
Mbagala salamu aleikum.
Maana umevutiwa na sera za chama ili kusudi kumsapoti.
sio kugombea, naweza nikafanya maamuzi mimi nikaamua kuzunguka nchi nzima kumnadi tu Mama Samia.
Sasa kwa dakika 3 tulizobaki nazo mkononi, pengine kila mmoja atakuwa na swali la kumalizia.
Naweza nikaamua hiyo. Naam.
Lakini mimi swali langu la kumalizia, tunataka tu, pengine inaweza kuwa ni quotation ambayo itaishi kwa Kambaya, tuitumie nafasi hii sasa hivi. Rais Samia ni rais wa kwanza mwanamama Tanzania. Sio hoja kwa upande wangu, kwa sababu yapo mataifa mengi Afrika yameongozwa na wanamama, yapo mengi sana, Joyce Banda, Ellen Johnson Sirleaf, Liberia, po Matsepe, Eve, ipo Sylvia Kilingi na wengine wengi. Wakati wewe ukiwa CUF na ukiwa Chadema, wakati huo tuna rais mwanamama, uliipokeeje? Na sasa hivi upo CCM, unatafsiri nini kuwa na rais mwanamama? Pengine na yeye asikie hoja ya Kambaya kuhusu yeye kuwa rais mwanamama.
Mimi kama Mtanzania huwa sitafsiri uongozi wa nchi hii kulingana na jinsia ya anayeongoza.
Ni mara ya kwanza lakini.
Well, mimi huwa natafsiri uongozi wa nchi hii kutokana na matendo ya yule kiongozi anayeongoza. Ni kweli napata dhana yako hiyo unayosema hiyo. Kuna mambo wanaume walishindwa kuyatekeleza kipindi chao, lakini huyu mama ameweza. Na nitakupa mfano mmoja. Wewe unaweza ukaona chukiza upande mmoja na upande mwingine ukawasaidia wa Tanzania kufahamu. Kipindi cha Mzee Kikwete aliwahi kuja na hoja nzuri sana kwamba jamani, haya mambo haya ya kutoa misamaha kwenye mashirika ya kidini yanatumika vibaya na mashirika ya kidini yanakwepa kodi kwa biashara za watu wasiokuwa viongozi wa dini. Akapeleka mswada bungeni kwa ajili ya kuondoa huu msamaha wa kodi kwa mashirika ya dini. Bunge likacharuka. Na yeye akashambuliwa kwamba wewe mwenyewe umesoma shule za dini, leo unataka kufanya jambo gani? Lakini hoja yake sio kwamba hakusoma shule za dini. Hoja ile misamaha inatumika vibaya, nchi inakwenda kupata umaskini.
Ni vibaya.
Mzee Kikwete alikubali kutingishika, akatingishika, akaondosha mswada ule. Huyu mama akaja na DP World kuboresha mapato bandarini, akasema hii TICS haina manufaa kwa mujibu wa utaratibu ulivyo na mikataba ilivyo. Akashambuliwa kweli kweli, lakini akasimama pale pale, na DP World leo inafanya kazi.
Okay.
Mwanamume alishindwa sehemu fulani, mwanamke ameweza sehemu fulani. Mama huyu ana msimamo, akishalipima jambo lake well, kama atakuwa anafanya na wasaidizi wake wa ndani ama wa nje, huwa anaamua kufika mwisho na hilo jambo. Ili mimi limenivutia zaidi. Na katika mazingira hayo unaweza ukasema basi ikiwa hivi ndivyo, basi kumbe tulichelewa kuongozwa na hawa.
Mimi nakushukuru sana.
Wanawake oye.
Bana, mimi nimeridhika. Gadmuya?
Mbagala tunaenda.
Mbagala hapo usafiri upo mwingi tu. Tunaenda
Wewe umeridhika?
2025.
Mimi
2025.
Kwa sababu ya muda.
sijaridhika.
Tuombe Mungu.
Najua
Tuombe Mungu.
Tuombe Mungu.
ABDUL KAMBAYA ni mwanasiasa, lakini kuna swali amenijibu kisiasa.
Na wewe mwanasiasa umelielewa.
Siasa. Ah. Sawa. Niseme nini tena?
Mtazungumza nje hapo.
Haya.
Sawa, ABDUL KAMBAYA, sisi tunakushukuru sana.
Naam.
Asante sana kwa kufika na tukutakie kila la heri kwenye safari yako mpya ya siasa. Kuna pongezi hapa, wapo watu ambao wanakupongeza pia. Mmoja wapo ameandika yeye binafsi anakubaliana na wewe lakini hakubaliani na yule mchungaji. Kuna maneno pengine akawa ameyatumia hapa. Misingi hainiruhusu.
Basi baki nayo moyoni.
Asante.
Na wewe mwenyewe.
Naona mchungaji asije akaja kunirukia. Mimi nakushukuru sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Shukran.
Sawa, huyo ni mwanasiasa ABDUL KAMBAYA, umemsikiliza na kumtazama hapa kwenye front page. Tumezungumza ya kisiasa na sababu za yeye kuhamia CCM umezisikiliza hapa, si ndio? Gadmuya, nipeleke Tanlink.
Sawa sawa. Nataka nikufahamu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.